Mnamo tarehe 15 Agosti mwaka 2021, mji mkuu wa Afghanistan wa Kabul ulitekwa na wanajeshi wa Taliban baada ya mashambulizi makubwa ya waasi yaliyoanza mnamo Mei mwaka huo. Ilikuwa hatua ya mwisho ya vita nchini Afghanistan na kuashiria ushindi kamili wa Taliban. Hili lilipelekea kupinduliwa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Afghanistan na kurejeshwa kwa Imarati ya Kiislamu ya Afghanistan chini ya udhibiti wa Taliban. Habari hii ilikuwa kubwa duniani ya kwamba serikali imepinduliwa na utawala mpya umekuja, tena ukiwa na sheria kali. Kwa wengi neno Taliban si geni, lakini si wote wanafahamu kwa undani kuhusu kundi hili na historia yake ndani ya nchi hiyo. Lakini ondoa shaka, leo ni ile siku tutaenda kufahamu kwa kina. Kabla hatujafika mbali, naomba ulike video hii, usipuuze, haikugharimu chochote. Pia wacha nitume salamu kwa wale walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha wakanitumia ujumbe kuwa wamenifollow. Salamu zikufikie Hamel Zakaria, salamu zikufikie Ramzam Da, salamu zikufikie Charles Anthony, salamu zikufikie Nasri Said, salamu zikufikie Pedro Daniel Daniel, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla ya uvamizi wa Urusi mnamo mwaka 1979, Afghanistan inaelezwa kuwa nchi iliyokuwa inapanuka ikiwa na maendeleo yaliyokuwa yakionekana kila kona. Miundombinu ya nchi, hasa katika maeneo ya mijini, ilikuwa imeboreka sana na uchumi wake ulitegemea zaidi kilimo na madini. Hata hivyo, ukosefu wa utulivu wa kisiasa na ufisadi ulikuwa umeenea sana, hivyo kulikuwa na jamii kubwa ya watu masikini. Mnamo mwaka 1953, jenerali aliyeunga mfumo wa ujamaa na mshirika wa karibu wa Usovieti, Bwana Mohamed Daoud Khan anakuwa waziri mkuu, na baada ya kuingia madarakani akaamua kuitegemea Urusi kwa usaidizi wa kiuchumi na kijeshi. Pia akafanya mageuzi makubwa ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuruhusu wanawake kufanya kazi za kawaida na kuonekana hadharani kama ilivyo kwa wanawake wa mataifa mengine. Ilipofika mwaka 1973, Khan anafanya mapinduzi ya kijeshi, anampindua mfalme wa mwisho Bwana Mohamed Zahir Shah. Utawala wa Khan chini ya chama chake cha People's Democratic Party of Afghanistan unaingia madarakani. Khan anafuta utawala wa kifalme nchini Afghanistan na kujiita raisi, na mara moja nchi hiyo ikawa jamhuri ikiwa na uhusiano mkubwa na Umoja wa Kisovieti. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1977, Khan alipendekeza katiba mpya ambayo inatoa haki kwa wanawake kufanya kazi za kisasa ndani ya serikali yake ya kikomunisti. Pia anawakandamiza wapinzani na kuwalazimisha wengi wanaoshukiwa kutokumuunga mkono kutoka serikalini na nyadhifa zao kupewa watu waliokuwa wakiunga mkono ukomunisti. Yakaanza kuibuka makundi mbalimbali yaliyompinga, hasa wale waliokuwa wakimuunga mkono rais au tuseme mfalme aliyepinduliwa. Ilipofika mwaka 1978, Rais Khan aliuawa katika mapinduzi ya kikomunisti. Nur Muhammad Taraki, mmoja wa wanachama waanzilishi wa chama cha kikomunisti cha Afghanistan, alichukua udhibiti wa nchi kama rais, na Babrak Karmal anatajwa kuwa naibu waziri mkuu. Kwa pamoja watu hawa walitangaza uhuru kutoka kwenye ushawishi wa Sovieti na kutangaza sera zao kuwa msingi wa kanuni za Kiislamu. Lakini mambo hayakuwa mepesi. Ushindani kati ya Taraki na Hafizullah Amin, kiongozi mwingine wa kikomunisti mwenye ushawishi, uliibuka na ukasababisha mapigano kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo, viongozi wa kihafidhina wa Kiislamu na kikabila ambao walipinga mabadiliko ya kijamii yaliyoletwa na Khan wakaanza uasi na kutumia silaha mashambani. Mnamo Juni mwaka huo, vuguvugu la waasi la Mujahideen linaundwa kupigana na serikali iliyoungwa mkono na Sovieti. Umoja wa Kisovieti wanatuma majeshi yao ili kusaidia, na hapo ndipo nchi ya Afghanistan inaanza kuharibika, kwani vita hii ilidumu kwa miaka 10. Na ndipo mwaka 1990, baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, ushawishi wa wapenda ukomunisti ukaanza kupotea nchini humo. Ilipofika mwaka 1992, Urusi walijiondoa rasmi nchini Afghanistan na kuacha nchi ikiwa haieleweki.
Na haina uongozi imara. Viongozi waliokuwepo kipindi hiki cha mpito walionekana kulegalega, kwani nchi ilikuwa kwenye hali mbaya kila sekta. Na itakumbukwa kuwa wakati wa mapigano dhidi ya Urusi, makundi kadhaa yalikuwa yameasi na yote kwa pamoja yalikuwa yakipambania kushika madaraka. Hivyo vita mbaya za wenyewe kwa wenyewe ziliendelea. Mgogoro huo ulisababisha machafuko zaidi na kukosekana kwa utulivu, na matatizo kama vile umaskini uliokithiri, rushwa na ukosefu wa miundombinu vilikuwa havikwepeki. Ilipofika mwaka 1994, kundi dogo la wanafunzi wa dini ya Kiislamu liliibuka na kuonekana lenye nguvu kubwa. Waafghanistan, kwa kuwa walikuwa wamechoshwa na maisha duni, mapigano ya kila siku, waliamua kuliunga mkono kundi hili wakiamini kuwa litakuwa mwokozi wao. Kundi hili liliitwa Taliban, ambalo mara moja liliahidi kurejesha utulivu na usalama. Neno Taliban linamaanisha wanafunzi kwa lugha ya Kipashto. Wanafunzi hawa waliongozwa na kiongozi wao aliyetambulika kwa jina la Mullah Muhammad Omari, aliyekuwa kasisi wa Pashtun kutoka mkoa wa Kandahar. Lengo la awali la Omar lilikuwa kuanzisha jumuiya safi ya Kiislamu nchini Afghanistan ambayo ilifuata kikamilifu tamaduni za Deobandi, Uislamu aina ya Suni. Aliamini kwamba Afghanistan ilikuwa imepotoka kutoka kwenye Uislamu wa kweli na kwamba nchi hiyo ilihitaji kusafishwa kutokana na ufisadi na rushwa zilizokuwa zimetapakaa kila kona, lakini pia kuondoa uongozi mbovu wa serikali ya kikomunisti. Akiwa mpiganaji aliyepigana vita dhidi ya Urusi, alianzisha kundi hili akiamini kuwa wataweza kurudisha kile kilichopotea. Kumbuka nia yao kubwa ni kutaka kuifanya Afghanistan kama dola ya Kiislamu na sio nchi za utawala wa jamhuri kama Usovieti ilivyokuwa inataka. Hivyo baada ya kuona hilo, Pakistani alitamani jirani yake awe salama. Hivyo kupitia shirika la kijasusi la kijeshi la Pakistan, Inter-Service Intelligence ISI, Pakistani waliwapa Taliban msaada wa kifedha na kijeshi ili kuwasaidia kupata nguvu na kuanza kushika maeneo kadhaa nchini Afghanistan. Kwa msaada wa ISI, Taliban walipanua haraka udhibiti wao kusini mwa Afghanistan. Mnamo mwaka 1996 waliteka mji mkuu Kabul na kuanzisha himaya ya Kiislamu ya Afghanistan. Taliban waliingia madarakani rasmi na kuanza kuiongoza nchi. Baada ya kuingia madarakani, walipiga marufuku vitabu na filamu za nchi za kimagharibi na kuharibu vitu vya tamaduni nyingine, ikiwemo sanamu kubwa yenye umri wa miaka 1500 ya dhehebu la Budha iliyokuwa kule konde la Bamiyan. Utawala wa Talibani ulikuwa na sheria kali na ngumu za Kiislamu. Waliweka vikwazo vikali kwa haki za wanawake, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku elimu na ajira ambazo hapo awali ziliwekwa na Rais Khan. Wanawake wote waliokuwa wanafanya kazi za ajira na wale waliokuwa wanasoma kwa pamoja walilazimika kuacha kazi na masomo, na hivyo kwa tafsiri ya sheria yao, wanaume ndio waliopaswa kufanya kazi na kuzilisha familia. Pia walitekeleza mauaji ya hadharani kwa wale waliokuwa wakikiuka taratibu za Kiislamu. Kwa mujibu wa Taliban, wao wanatamani nchi yao iwe kama Iran, Iraq na nyingine zinazoongozwa Kiislamu. Kundi la Taliban lilidaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Al-Qaeda, shirika la kigaidi lililohusika na mashambulizi ya Septemba 11. Marekani iliyotaka mara kadhaa kumweka wazi Osama bin Laden, lakini Taliban hawakuwa tayari kufanya hivyo. Uhusiano huu na Al-Qaeda hatimaye ulisababisha kuanguka kwa Taliban. Mnamo mwaka 2001, kufuatia mashambulizi ya Septemba 11, Marekani ilianzisha operesheni ya kijeshi nchini Afghanistan na kuwaondoa Taliban kutoka madarakani. Wanajeshi wa Marekani waliendelea kulinda amani huko Afghanistan hadi siku ya tarehe 26 Agosti mwaka 2021, ambapo Rais Joe Biden alipotangaza kuwa jeshi la Marekani litajiondoa nchini humo. Na baada ya miongo takribani miwili ndipo Taliban wanarudi madarakani tena baada ya kuivamia ikulu ya nchi na kusababisha rais kukimbia. Hawa ndio Taliban wanaoiongoza Afghanistan hivi sasa. Hata hivyo, mpaka hivi sasa ni nchi chache sana zinaitambua serikali ya Taliban. Wakati ilipokuwa inatawala kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 2001, serikali ya Taliban ilitambuliwa na nchi kama Pakistan, Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia. Baada ya kusema hayo, labda nikuelezee kidogo tu kuhusu kiongozi wa kundi hili, ni mtu wa aina gani na yupo wapi hivi sasa. Mullah Mohamed Omar alikuwa ni mtu asiyeeleweka ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa kiroho na wa kisiasa wa Taliban Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994 hadi kifo chake mwaka 2013. Alizaliwa Kandahar mwaka 1959 na kupoteza jicho lake la kulia wakati wa vita dhidi ya Umoja wa Kisovieti. Alikuwa ni mmoja wa wapiganaji wa Mujahidina wakati wakipinga uvamizi wa kijeshi wa Kisovieti. Alijulikana kwa uwezo wake wa kuunganisha makundi mbalimbali ya Taliban na kwa ujuzi wake wa kimkakati katika masuala ya kijeshi. Omar hakuwa anajulikana aliko baada ya uvamizi wa Marekani dhidi ya Afghanistan mwaka 2001 ambao uliangusha utawala wa Taliban. Inaaminika kuwa alijificha huko Pakistan na aliendelea kutoa oda akiwa huko. Mnamo mwaka 2015, kundi la Taliban lilithibitisha kuwa Omar alifariki miaka 2 kabla, taarifa ambayo ilizua maswali kuhusu uongozi wa kundi hilo na mwelekeo wa siku zijazo. Licha ya kifo chake, maono yake ya Afghanistan ya Kiislamu bado ni msingi wa itikadi ya kundi hilo. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza mengi. Tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe kwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salama hapa Bongo Fasta. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.